Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naendelea kupokea jumbe hapa kutokana na lile swali ambalo tumeuliza hii leo. Je, unalenga kuweka akiba au kuwekeza katika sekta gani? Kabla ya kwenda mapumzikoni, tuliweza kumsikiza Mzee Njiru Mkombozi ambaye ndiye mwenyekiti na mwekezaji mkuu katika Nice Rice Millers na ameweza kutueleza historia yake kwa kifupi. Lakini Tayo, wakati huu ambapo Wakenya wanalalamika kwamba maisha ni magumu, uchumi ni mgumu, je, kuna pesa za kuweka akiba? Mtu anaweza zitafuta wapi aweke akiba ama awekeze katika hali hii ngumu?
Asante. Waswahili walisema akiba haiozi. Na akiba si kitu kikubwa ama kitu kidogo, ni kile ambacho uko nacho. Na ningependa tu kujenga huu mjadala nikifuatilia pale Mkombozi alianzia. Ametupatia historia yake nzuri kwamba alianza biashara na elfu 2500, na ni miaka hiyo.
2500.
Kwa hivyo unaona iko kiwango ni kiwango kidogo cha pesa. Na ameweza kutueleza, sijui kama tulikuwa hewani ama tulikuwa nje, kwamba hauhitaji pesa kuanza kuwekeza. Ni ule moyo ambao uko nayo. Kwa hivyo wakati ule wote akiongea, mimi nilichukua kalamu nikaandika point nyingine hapa inaitwa risk taking. Kwamba ukitaka kuanza biashara lazima uwe na moyo wa kuanza. Sasa ule moyo wa kuanza unataka uwe tayari kufaulu ama kutofaulu, kwa sababu hayo ndiyo maisha, kuna left na right. La pili ni uwe na ile long term view, kwamba pale unakwenda si pahali patapotea, yani karata tu utaweka shilingi leo, kesho iko shilingi 10. Kwanza hata mimi mwenyewe huwa naogopa sana nikipata mtu ananiambia, Davis, lete pesa hapa, baada ya mwezi moja zitakuwa times 10. Mimi naogopa bwana, kwa sababu kama ingekuwa hivyo hata serikali ingeweka bilioni 1 ikuwe 10, kesho walipe madeni. Kwa hivyo lazima unaangalia sana. Na kitu ambacho ningependa kuhimiza sana ni kwamba, na ukiangalia vile Bwana Mkombozi amefanya, fanya investment yako ukiangalia ni wapi pia serikali inahusika. Kwa sababu jukumu kubwa la serikali ni kulinda maisha ya watu na mali ya watu. Kwa hivyo usiende kuwekeza mahali ambapo serikali haionekani.
Naam.
Usiende kuwekeza mahali ambapo hakuna sheria mwafaka ya kueleweka ambayo ina regulate hiyo sekta. Sasa ukiangalia pale kwa mchele, kuna mambo ya irrigation, kuna mambo ya Ministry of Agriculture. Support iko kubwa pale na serikali inahusika kwa ukubwa. Tena kuna watu wengi pale wako pale. Kuna mashirika ya kutoka nje ambayo yanakuja kusupport ule mradi wote. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika na kinaonekana. Na sasa Mkombozi kitambo aliweka investment pale kwa hiyo mambo ya agriculture na aka narrow down akaenda kwa mchele, unaona amealign sawa sawa na mipango ya serikali. Na sasa ukisikiza vizuri utajua tu pale serikali inafikiria, kama wale ambao wanafanya mambo ya ufundi. Ukisikia nyumba zinajengwa ama zijengwe, najua kuna mjadala mkubwa hapo, lakini mafundi unafaa unaangalia nyumba zinajengwa wapi na unajaribu kuwekeza hapo kwa mambo ya milango, madirisha, vitu kama hivyo. Ukisikia kuna program fulani, barabara inajengwa mahali fulani, jaribu kuangalia ni mambo gani ambayo yako yanalingana na hiyo program ya serikali. Na lingine ambalo ningependa kusema ni ekeza pahali ambapo itakuwa rahisi kupata pesa zako ikiwa utakuwa na dharura. Vile Waingereza kuna mahali wanasema cash is king. Mwenye hela ndio atasikizwa. Sio wewe ambao uko na shamba lako sijui ekari 100 pale Karen ama wapi. Sababu lile shamba ukitaka kuliuza utaliuzaje? Utapata mtu wa kununua haraka namna gani na unahitaji pesa? Kwa hivyo hata kama uko na mali, hakikisha kwamba sehemu ya mali yako iko katika hali ambayo unaweza pata cash mapema.
Na nimependa kwa sababu umetaja hilo swala pamoja na hili lingine kwamba uangazie mahali ambapo serikali inaweka mipango. Kuna Magedhi hapa kutoka Kiawara anasema mwaka huu naekeza katika sekta ya kilimo, wanyama na hata mimea shambani. Kwa hivyo nadhani huyu ameangazia jinsi ambavyo serikali inafanya, lakini la msingi ni umesema Pesa ziwekwe mahali ambapo pia unaweza kuzipata kwa haraka. Angela, wewe uko katika SACCO ya Nation. Kwa nini mwananchi ambaye anatutazama hivi sasa aamue kuweka akiba na SACCO kuliko kuweka akiba ima katika benki ama afanye ile nyingine huwa wanaita merry go round ama table banking? Kwa nini mtu aamue kuweka pesa kwenye SACCO?
Asante sana Mashirima. Takubaliana na mwenzangu hapa kwamba wakati tunapowekeza unapaswa kuwa unaangalia hapa mahali nataka kuwekeza, haswa SACCOs ina sheria mwafaka. Pia ni jukumu langu kama mwanachama nifanye uthabiti wangu. Hili SACCO limesajiliwa na SASRA. Tunaye afisa mkuu ambaye atatuelezea mengi kuhusu, lakini vizuri kwamba nijue hizi pesa zangu nikiwekeza leo, baada ya miezi 3, miezi 6, nataka nina lengo langu kubwa haswa ni nini? Kuna watu wengi ambao wakati wanaamua kwamba leo nataka kuingia katika SACCO, labda unataka kununua mashamba, unataka kuingia real estate, nataka labda nifikapo miaka 40 ama miaka 35 mi niweze kujiuzulu kazini na nikuwe self employment. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo watu wanaangalia, na jambo la kwanza utapata kwamba vile Mkombozi ametuambia hapa, ingekuwa ule wakati alikuwa ameingia katika SACCO. SACCO ukiingia leo na uanze kuweka akiba yako ndogo ndogo, labda 2,000, 3,000, 6,000, kuna ile guarantee ya kwamba labda baada ya miezi 6 nitakuja pale niambie SACCO nina biashara yangu pale Embu, nataka mnipatie labda mara tatu ya zile akiba nimewekeza ama mara tano kama vile sisi Nation SACCO tunafanya. Ukija pale utuambie kuna shamba ambalo nimeliona na nahitaji kununua ile shamba. SACCO itakuja ikwambie ile akiba umewekeza labda ni milioni 1, tunaweza kukupa hadi milioni 5 uende ununue shamba. Kwa hivyo ana ile guarantee, hana ile hati timiliki, lakini kwa sababu amewekeza na SACCO na tumeweka ile, kuna ile trust amebuild na sisi kama SACCO, tutampa mkopo aende pale afanye biashara yake iwe kubwa. Labda nataka kununua zile trucks nyingi kabisa za biashara yake, abeba mizigo kutoka Mombasa kuelekea hadi Malaba. Kulingana na vile anavyowekeza, ana build trust yake. Na siku moja akiamka aseme wanachama wangu sasa umefika kikomo, umekwisha. Kuna ule waitwa nini? There's that ease. Utaka pesa zako utazipata jinsi unavyozitaka, utasumbuliwa na yote, sababu sasa umefika wakati ambapo nahitaji pesa zangu sababu nimewekeza na nyinyi. Utakuja tukwambie tuandikie barua, baada ya labda siku 60 ama hata wiki moja tukurudishie pesa zako zote, uende ufanye mambo yako. Na pia unapata kwamba kuna ukiangalia katika taasisi zingine za kifedha, labda umewekeza elfu kama 200,000, ukihitaji zile pesa zako utaamua kuna ile gharama ambayo unafaa ulipie. Lakini ukiangalia katika SACCO, zile pesa zako uliwekeza kama ni milioni 3, 50,000, zile ambazo umewekeza ndizo zako. Na unaangalia hii SACCO ni kiwango kipi ambacho cha pesa unaweza nipa. Kama siweza kupatia hadi milioni 50 ukiwa peke yako ufanye miradi yako, labda unataka kufanya agriculture, unataka kufanya ujenzi wa nyumba, unataka kuingia kununua gari zako, ujenge boma lako, chochote ambacho unachokitaka. Utapata kwamba ukitaka loan katika ukitaka mkopo samahani, katika SACCO kuna ule urahisi wa labda nimepata jambo la dharura leo, kuna magonjwa, kuna labda mpata msiba ambao huko umeweka katika bajeti yako. Ukilinganisha na taasisi zingine za kifedha, utapata SACCO itachokuambia ni kuwa wewe tuna hiyo trust kuwa umekuwa mwanachama na sisi. Kwa hivyo kuna ule urahisi wa kupata mkopo wako haraka haraka. Utajaza tu fomu ambao si haina ule ugumu mwingi, utapatiwa karatasi kama sita, nenda kajaze, ungoje mwezi mmoja, miezi 2, utajaza karatasi leo na labda kabla hata siku kuisha ushapata pesa zako na unafanya kazi yako haraka haraka.
Naam, bila shaka Njuguna, unajua kwamba Angela ni meneja wa mauzo, kwa hivyo atasema mengi mazuri kuhusiana na vyama vya ushirika au SACCO. Lakini nyinyi kama SASRA ambao ndio mnaangazia jinsi ambavyo SACCO zinavyoendeleza kazi zao, je, majukumu yenu yanaanzia wapi na yanaishia wapi katika kuangalia jinsi SACCO zinavyofanya majukumu yao?
Naam, nashukuru sana kwa Shirima kwa kunialika na nichukue nafasi hii kuwasalimia Wakenya na kuwatakia mwaka mwenye mafanikio na baraka na pia wenzangu hapa. Na now, shirika la SASRA ni la serikali katika wizara ya mashirika na biashara ndogo ndogo. Na kwa hivyo Kazi yetu ni serikali imeamua kama vile Davis amesema, serikali ilionea ni vizuri kwamba mashirika ya SACCO vile yanaendelea ni muhimu yawe na sheria yake. Sheria ambayo inaendeleza biashara, inaweka mikakati inayofaa. Na SASRA ina miaka 14 sasa, ilianza 2010 ndio ilianzishwa, na kwa hivyo wakati huo mashirika ya SACCO yalikuwa yapo, lakini kulikuwa na mwafaka ambao ulikuwa ni general, haikuwa ile imelenga katika kuweka akiba na mikopo because Kenya, kwa sababu Kenya vile tumeendelea, SACCO zimekuwa kwa ngumu sana na zinakuwa vizuri, na ndio serikali ikaona yake mkaratibu kuweka sheria ambayo inafaa biashara ya akiba na mikopo, na ndio SASRA ikaletwa. Na SASRA kazi, kama sikuja kwa swali lako ambao umeuliza tunaanzia wapi na tunafika wapi. One, SASRA utaratibu ni kwamba SACCO lazima ipewe leseni, tunatoa leseni. Hiyo leseni ina utaratibu na mikakati ambayo kama Angela hapa kuna vile lazima wafanye hiyo biashara, na hiyo ndio tunaangalia kuhakikisha kwamba utaratibu uliowekwa, wale wanaosimamia wasimamizi wa SACCO wanaheshimu hiyo mikakati, ndio kuangalia kwamba akiba iko sawa. Na niseme mashirika mwanzo, mimi kama memba ndio ni owner wa hiyo shirika, mimi ndio mweka akiba na mimi ndio nakopa na mimi ndio msimamizi wa kwanza. Nitaamua Mashirima ndio atakuwa board member ama atakuwa director. Kwa hivyo tunasema katika tafsiri taasisi za kibiashara ni kwamba is a customer owned business. Lakini hapo ndio shida pia iko because ni kama vile tunasema katika kuweka viongozi ni demokrasia. Cooperative shirika yote yana operate na demokrasia, kwamba tukisema ni mkombozi hapa, tujue tunampenda nini, hiyo ndio ataingia. Anapita tu hivyo, hatutamuitiza CV tumuulize utaratibu huo. Lakini kwa sasa hivi tunabadilisha hiyo na kusema ni sharti shirika liweke utaratibu. Mnataka viongozi, semeni ni viongozi wa aina gani mnataka. Shauri mtaweka kiongozi hapo ambayo mkopo wake hajalipa miezi 3 mwaka uliopita, atakuwaje? Fisi anaangalia mbuzi. So kuna taratibu tunabadilisha, na hapo inakuwa kizungumkuti sana. Na kwa hivyo ukiingia kwa leseni, tunakupa leseni ambayo ni renewed kila mwaka. Kama sasa shirika yote lazima tupate leseni ya 2024. Alafu kuna zile utaratibu wanatupatia ripoti kila mwezi, kila quarter kuangalia hiyo biashara inaendeleaje. No. Hapo ndio hiyo ndio kazi yetu. Na kila mwaka lazima tutoe ripoti, tuseme mashirika, na hiyo ripoti iko kwa sheria, inaenda kwa waziri kujua shirika SACCO industry inaendeleaje. Na niseme sio kwa vile umesema kuna umeziita vikundi vidogo vidogo, saving group, village bank ziko. Na niseme kwamba kuna jambo amesema na nikubaliana na wenzangu hapa, lazima ukuwe na lengo kama wewe mwenyewe member. Lengo lako ni lipi? Na ni shirika gani linaambatana na malengo yangu? Vile amesema kuna ukianza pale utauliza village bank ambao mnakutana jioni mkiwa watano, mnatoa shilingi 20 ama 50, umechagua kuwa hapo. Lakini ndio serikali inakubali hizo zote mpaka benki kubwa. Ndio wewe mwananchi uchague ni wapi unafaa. Na hiyo ndio tunaona inaletea wananchi shida. Sababu ataenda kwenye vile umesema, Agnes amesema mimi nataka nini? Ni nyumba nataka, ni kuwekeza nataka, ama nataka juu nimeajiriwa, nataka watoto wangu wasome. Nikuwe na pahali ikifika sasa watoto wangu wameenda form 1, nitapata cause mashirika SACCO nikubalie nitumie ni social also enterprise, they are social business institutions. Kwa nini? Kwa sababu sisi washirika kuna kitu kinaitwa bylaws. Sisi wenyewe ndio tunakaa chini tunakubaliana. Na zile huduma tunapewa ni sisi tunaamua. Members, the board of members, viongozi wanakuja kwetu wanasema tumewasikiza, tunaleta haya na haya na haya. Kama hayo haambatani na mahitaji yenu, unaambia nyinyi mnaonekana hamuendelezi shirika kulingana na matarajio yetu. Kwa hivyo Inakuwa ni shirika ambalo members wako na a lot of powers kujimudu, kujiendeleza vile wanataka. Na ndio unaona Mashirima katika SACCO utakuta pale wale hustler bodaboda wanaform SACCO yao, walimu SACCO yao, wakulima SACCO yao. Na ndio hapo unaona Kenya SACCOs are very popular because pale chini vile mlivyo katika pale mnaishi, hata even in churches, jumuiya mna form SACCO yenu kulingana na mahitaji yenu.
Malengo yenu.
Lakini inapoendelea sasa, hapo ndio sasa sheria yetu inakuja vile mna operate hivyo, mkiendelea hivyo lazima tukaze kamba because fedha zinaongezeka.
Zinaongezeka.
Na sasa hapo ndio shida inakuwa ikiendelea kuwa hivyo, na ndio unaona wanasema kwamba hizi savings groups, vyama vidogo za akiba, unakuta their mortality rate kufa, they hardly go 3 years, 5 years zinakufa. Lakini sasa ukiuliza kama Agnes shirika lake limekuwa muda gani, ni mikakati na viongozi na kile kuaminiana, uwazi katika ile biashara.
Bila shaka. Oh, Bwana Njiru, kuna jambo ambalo ulitaja wakati ambapo ukitoa historia yako kuhusiana na jinsi ambavyo ulijenga ile akiba uliyokuwa nayo na ilifika wakati ambapo ilibidi uchukue mikopo. Tueleze uliamua vipi kwamba taasisi hii ndio nitachukua mkopo wa kujenga biashara yangu na sio taasisi nyingine?
Asante sana kwa hiyo swali, ni nzuri. Kwanza watu huogopa kuchukua madeni sana, na ndeni sio mbaya, sababu hata hii Kenya si tuko na madeni na bado si tunalipa. Bila madeni huwezi kuendelea. Kila mtu ananiangalia anafaa ajiulize swali moja ile nijiuliza, ungetaka kukaa vizuri miaka 10 ama ungetaka saa hii? Kama ungetaka saa hii, lazima uende bank ama kwa shirika ukope loan ndio na wewe uweze kuendelea, na wewe maisha yako iwe, biashara yako iweze kuendelea mzuri. Pia usiogope kama una pesa, sababu ni kitu gani uanza kununua ndege? Fikira ya kununua ndege ama meli ama pesa, si ni fikira uanza. So anybody anastahili kila mtu afikirie fikira ile angetaka. Kunaye SACCOs wako na pesa nyingi sana, na kunaye banks wako na pesa nyingi sana, lakini hawafanyi biashara. Nyinyi mnanitazama ndio mnafanya biashara, muende na hizo fikira zenu, idea zenu, wakisasiona ni viable na ni nzuri, halafu upewe pesa. Vile vile ndio nilienda loan yangu ya kwanza ya kukopa kwa bank ilikuwa 5,000. Saa hii tunaongea loan ile ni mamilioni na mamilioni ambapo nimeweza kuchukua kutoka kwa bank na si kuogopa. Na kwa hivyo kila mtu hastahili kuogopa hata kidogo, na usipoogopa biashara yako itaweza endelea. Na kila biashara inataka pesa, ni vile watu wajui. Na kunaye makosa nilifanya na nikarekebisha, na sasa sifanyi, ambapo hata mimi wale wananitazama ningependa hata wao warekebishe. Kwanza, mtu ako na biashara tano na akaunti ni moja. Hiyo ni makosa kubwa sana kibiashara, sababu anatoa akaunti ni tano, biashara ni tano, biashara ni tano, akaunti ni moja. Kila biashara inastahili iwe na akaunti yake, akaunti yake, akaunti yake, na kila mtu aende bank ama SACCO. Kila biashara ipewe pesa, kila biashara, kila biashara. Wakati unaona unatoa pesa akaunti hii, sababu iko cheki unapigiwa na manager wa SACCO ama wa bank, hakuna pesa ya kulipa hii cheki ulipeana, unatoa pesa kwa akaunti hii unaweka hii, ama unaambia bank manager, wewe nilipie hiyo biashara zako, wewe sio mbaya. Biashara hizo kile zinataka ni pesa. Enda hiyo pesa uko naye ifanye iwe ya biashara moja. Hizi biashara zingine tano, jaribu kila biashara itisha pesa yake, itisha pesa yake, ndio sote tano siweze kusimama. Mimi hivyo ndio nilifanya, na wale wananitazama kama sasa ni wakati mgumu zaidi, nimwambie kumbukeni, tulitoka COVID.
Kutoka COVID tukatoka COVID tukakuja wakati wa kiangazi, tukatoka kiangazi tukakuja wakati wa elections. So effect after hiyo yote zimeandama biashara zote. Kwa hivyo kila mtu anastahili akimbia kwa sacco yake, kwa banki yake, ndio biashara zake zote ziweze kusimama. Na ndio hata mimi nilienda kama wengine wakati COVID ilitokea, lakini mimi nilienda wakati COVID iliisha. Nilipoenda my main bank, saa zingine unaweza enda ukute wako na stress, badala ya kukutimiza yale unataka, weenda kwa banki ingine. Usikae tu hapo kwa ile umeenda, sababu wale wengine hata wanakuhitaji na wanakungoja. Niliwaambia niongezeeni miaka na mimi nilikuwa na banki zote, nilikuwa na banki kama tano ambapo nilikuwa na account. Pia hiyo ni makosa mbaya sana. Unastahili uwe kwa banki moja tu, usiwe kwa banki tano. Ndio banking yote ufanya kwa banki moja. Kama ni sacco, usiwe wa sacco tano, unaenda sacco hii unakopa ndeni hapa, unashindwa na kulipa hiyo, unaenda sacco hii ingine unachukua hii, unakuja unalipa hii, unaenda ya tatu unalipa hii ingine ya pili ile ulichukua. Hiyo ni makosa mbaya sana, na ndio unaona biashara nyingi hapa Kenya haziendi mzuri.
Na utajuaje kwamba biashara ambayo nataka kuwekeza ndio itakuwa na mafanikio ya haraka? Maana wewe umeshona nguo, umefanya biashara ya construction ya usafiri wa mchanga, umefanya biashara nyingi ya matatu, sasa uko kwa mchele. Ni ipi ambayo ukiangalia unasema hii ndio ina mafanikio zaidi, yule ambaye anakutazama aweze kuwa na hizo fikra unazosema? Mtu akiwa na fikra aelekeze wapi ambapo atapata mafanikio ya haraka haraka?
Mzuri, kila mtu kwenye wale awe rafiki kwa wote wale wanafanya biashara. Ukishaona zile biashara unaona wakifanya na wamefanya muda gani na wameendelea namna gani, wakati huo ndio unaweza kujua na wewe ufanye gani, na ukifanya itakufaa na itaendelea. Na kama sasa mimi ndio niliweza kufanya kwenye zile zote, sasa ninafanya na nimekuwa ninaendelea vizuri sana kukiwa hakuna tatizo hata kidogo. Na kama vile nimesema hapo mbeleni, nimesema iko mashinda sababu kila mtu sasa economy vile iko, kila mtu analia the economy is bad, ni kumbaya, ni kumbaya, ni kumbaya. Lakini jambo ile mzuri ni sio kulia kila wakati, ni kufikiria sote tutafanya nini ndio tutoke pahali tuko. Kwanza banki zetu zote, sacco zote zetu, sisi tukiwa wafanyi biashara lazima watuelewe, wajue hizo biashara miaka iliyopita huko nyuma ine haikuendelea mzuri, lakini miaka 2 zimeendelea, mwaka moja kutoka election zimeendelea mzuri. Kwa hivyo ile miaka 3 biashara hazikuendelea mzuri, elections na COVID na njaa, kila sacco ama bank inastahili saa hii at least iangalie biashara za customer zao ni pesa ngapi zinahitaji, na iongereshe hao customers wasiogope, na wakichukua hizo pesa wajaribu wapeleke hizo pesa kwa biashara zao, ndio siendelee bila tatizo, na ndio hii Kenya naye iweze kuendelea. Na tukifanya hivyo kila biashara haitakuwa na shida hata kidogo, sababu mwaka huu sio mbaya kama last year. Na last year but one kulikuwa kubaya zaidi, na the last 3 years kulikuwa kubaya zaidi. Kulikuwa ngumu sana hata kwa barabara uone gari ikitembea ama uone mtu yoyote customer akiwa kwa duka ya mtu ama kwa hoteli uone customer moja, ilikuwa ngumu sana. Kwa hivyo mzuri ni tujue tutaendelea, lakini tujitoe kwa shida ambaye tuko.
Aha. Davis, kuna tabia moja ambayo Wakenya wako nayo na nadhani Mzee Mkombozi ameitaja hii shida kwamba ukimwona mwenzako anafanya biashara fulani na ina mafanikio, pia wewe unataka kwenda kuingia katika biashara hiyo. Mzee Mkombozi amesema uwe na urafiki na wafanyabiashara, lakini huku kuiga Je, kuna manufaa kwamba Davis akifungua Agrovet leo, Angela naye afanye hivyo, Njuguna afanye hivyo na mimi nifanye hivyo? Je, kutakuwa na mafanikio kukiwa na kule kuiga zile biashara ambazo zilizopo?
Unajua, ukiangalia ile barabara imelimwa ndio unajua inapitiwa, sasa unaifuata hiyo. Ndio, na mzee ametuambia jambo la maana kwamba ukiona, si unaona alisema alianza mambo ya cherehani ya kushona shona, akaona ajui mtu yote tajiri alikuwa na cherehani. Kwa hivyo ukiona mzee ameendelea, mkombozi huyu, na anauza mchele, songea polepole uangalie hii sekta inaonekana inafanya vizuri.
Naam.
Na we ingia hapo. Kitu ambacho tunafaa ujue ni kwamba ukiingia kwa sekta ambayo inafanya vizuri, lazima iko na watu wengi. Sasa Uingereza wanaita hiyo inakuwa red ocean, yani mahali ambapo watu wanapigana lakini watu hawalali njaa, utapata chako kidogo. Ikiwa uko na capital nzuri, itabidi ufanye research zaidi, uende mahali watu hawajaenda sana.
Naam.
Na hapo ndio mahali mzee pia alianzia, kwa sababu alipoanza mambo ya mchele wakati huo mpaka akakuwa mila mkubwa duniani vile anavyotuambia, watu walikuwa hawajaingia pale. Lakini unaweza ona kwamba alifanya research yake akaona mchele unaliwa na watu wengi, unapendwa hapa, wakulima wanafanya, serikali iko hapo, na akaweza kuwekeza mahali hapo. Kwa hivyo mambo ya uwekezaji lazima mtu aangalie. Pili, kuna ile watu wanasema unaweza wekeza hela zako, zile hela zako ziwe zinakufanyia wewe kazi. Waingereza wanaita passive investment. Sasa hapo ndio unaweza weka kama pesa zako kwa sacco, huo unapata interest. Uweke pesa zako kwa sacco pale, huo unapata dividend. Ama uende Nairobi Securities Exchange ununue hisa pale, uweze kupata zile dividends mwisho wa mwaka. Ama kuna hizi sijui money market fund sijui nini, hizo uweke pesa pale. Alafu kuna zile ambazo Wakenya tumependa sana, mambo ya kununua mali fulani, asset fulani, kisha baada ya muda fulani iwe imepanda bei uweze kuiuza. Hiyo ni ile inaitwa capital gains. Sasa ukiangalia hawa wazee hapa, kuna drawer ingine iko na title. Watu wamenunua maploti. Maploti watu wananunua, alafu baada ya miaka 5 10 mtu anauza. Ulinunua ploti 100,000, unauza baadaye 200,000, 300,000. Lakini kuna kitu ambacho kinafanyika katika nchi hizo, opportunities za kuinvest, na ningependa kuambua upande wangu kidogo, sababu niko katika sekta ya madini. Serikali ilifungua lile jengo la Gem Center kule Voi, na ukiangalia ndugu zetu Wahindi hata wazungu wana tabia ya kununua haya madini. Unaona mtu amenunua madini ama dhahabu, wao sasa hawanunui maploti, wananunua hayo madini na wanaweka, kwa sababu vile miaka inavyokwenda madini haya yanazidi kuwa hayapatikani, yanakuwa ya thamani na yanakuwa rare zaidi.
Ya thamani.
Kwa hivyo unakuta mtu alipewa dhahabu yake na nyanya yake, baadaye sasa ile mtoto wake amefika kwenda shule, anauza hiyo hiyo dhahabu na anapata pesa, anaweza kuuza kupeleka mtoto wake shuleni. Kumetokea dharura, mtu ni mgonjwa, alikuwa amenunua jiwe lake almasi. Sasa kule Taita na Baringo kuna marubi, kuna masavorite, kuna na ni mawe madogo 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 tu, na ukienda pale na elfu yako 10, 20, 25, 50, 100,000 utaweza kununua mawe ambayo yameangaliwa na serikali. Serikali imeangalia ikasema haya mawe yako sawa. So unaona hapo serikali bado inahusika. Kwa hivyo unanunua hizo vitu kidogo kidogo na unaweka.
Kwa hivyo hivi unasema kwamba ni muhimu kwa yule ambaye anataka kuwekeza pia aangazie kaunti fulani ina rasilimali ya aina gani ambayo inaweza kuwekeza.
Gani?
Aha, sio tu kwenda kununua ploti maguta maguta.
Kama unataka kuuza ngano kwenda Narok huko, kama unataka kupanda mchele kwenda huko, kama unataka kufanya sijui mambo ya mifugo nini na nini kwenda Kajiado. Yani unaangalia tu ni wapi, na hakikisha kwamba serikali inahusika katika hiyo sekta, kwa sababu utakuwa safe. Juzi uliona watu wakiangaliwa macho, naambiwa jicho ni pesa. Serikali ikasema bado hatujaangalia vizuri hapo. Unaona? Kwa hivyo fuata serikali pale iko, sacco zinakuwa regulated. Na mimi nasoma soma kidogo, tangu sasa ianze, sekta ya sacco imekuwa sana.
Kumaanisha mahali serikali inaingia inaleta confidence, pesa za watu zinachungwa. Hata hiyo sacco yako kama iko kwa list iko sawa, usikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo ile confidence inaongezeka katika hiyo sekta, kwa sababu serikali iko kuchunga masilahi ya watu na kuangalia wakora wasiingie katika hiyo sekta.
Naam, bila shaka tunazidi tu kujifunza. Naona jumbe nyingi hapo ambazo zimeingia ni maswali ya Bwana Njuguna kuhusiana na sacco mbalimbali, matatizo ambayo yamekuwepo, na nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo, lakini la msingi fuata mahali serikali ipo. Kama serikali inasema inawekeza katika masuala ya kilimo, masuala ya nyumba, ifuate hapo hapo ili uweze kufaidi. Tunapumzika kidogo tu, tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na mdahalo huu. Pia tutakuwa tunawasikiza wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Je, unalenga kuweka akiba au kuwekeza katika sekta gani mwaka huu? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti.